Sura hii ya Al-Alaq ndiyo sura ya kwanza kushuka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aya tano katika sura hii, aya tano za mwanzo katika sura hii ndizo aya za kwanza kushuka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha ukakatika wahi, kisha ukakatika wahi. Baada ya kitambo fulani akaja Nabiiullah, akaja malaika Jibril alayhi salam kwa mtume wa Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa sura Al-Mudaththir, kama wanavyosema ahlul ilm. Anasema Allah tabaraka wa taala katika sura hii, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Kama tulivyotangulia kusema kwamba aya tano za sura hii ndizo za mwanzo kumshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya hizi tano ambazo tumezisoma zimeshushwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja hadith aliyotaja al-Imam Ahmad katika Musnad, hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ambayo inabainisha namna ya hali ilivyokuwa pale alipoanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuteremshiwa wahi, kwamba kabla ya kuanza kuteremshiwa wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza alikuwa akioteshwa kabla ya kuanza kuteremshiwa wahi, na wahi wa kwanza ni aya hizi tano. Wahi wa kwanza kuteremshiwa ni aya hizi tano za suratul Alaq. Kwa hiyo kabla ya kuteremshiwa wahi yako yaliyomtangulia bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambayo kwa mujibu wa hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, yaliyokuwa yametangulia kabla ya wahi, ar-ru'ya as-sadiqa, alikuwa akioteshwa ndoto za kweli, akiota kitu usiku, basi ukipambazuka kile alichokiota kinatokea. Alianza katika mazingira haya, kisha baada ya hapo hubiba ilayhi alkhala, akapendezewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ile hali ya kupenda upweke, kupwekeka na watu, kujitenga peke yake. Akapewa hili na akawa anapenda kuyafanya haya, anajitenga na watu, anapwekeka nao, yuko peke yake. Hizi ni hatua zilizotangulia kabla ya yeye kuteremshiwa wahi. Na hili la kupenda kujitenga na watu lilikuwa kabla ya kuteremshiwa wahi kwa miezi 6 takriban. Akawa anajitenga, anatoka katika mji wake wa Makka, anakwenda katika jabali, katika mapango, pango mashuhuri ambalo lilikuwa likiitwa Gharu Hira, Jabal Hira. Anakwenda hapo, fayatahanathu, anafanya ibada katika pango hilo. Na hili pango wanasema ulama ni mawe makubwa ambayo alikuwa akiyaparamia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akifika juu yake ndiko kuna mdomo wa kuingia ndani juu. Baada ya kuyaparamia yale mawe Kuna sehemu ina uwazi, anaingia hapo bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, yatahanathu, anafanya ibada katika maeneo hayo. Anaweza mtu akauliza kwamba alikuwa akifanya ibada gani wakati tunaona bado hajajiliwa na Jibril. Jibril ambaye ndiye mwalimu wake, alikuwa akifanya ibada gani katika mazingira hayo? Ahlul ilmi wanasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tunafahamu kwamba ni mtoto wa Nabiiullah Ibrahim kiasili. Nasaba ya Mtume alayhi salatu wassalam ukifuatilia inakwenda mpaka kwa Adnani, Adnani Ismail, Ismail Ibrahim. Na bila shaka Ismail aliishi Maka, akazaa, akaacha kizazi, kizazi chake kikaja mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alikuwa akifanya ibada katika pango hili la Hira, kupitia yale mabaki aliyoyapata katika dini ya wazee wake kina Ismail ibn Ibrahim al-Khalil alayhi salam. Lakini tafasiri za ibada na upambanuzi wake, swala iko hivi, saumu yafungwa hivi, hakuwa akiyafahamu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati huo huo alibaki katika asli ya dini ya wazee wake Ismail na Ibrahim, hakuwahi kulisujudia sanamu alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo kwamba yeye alikuwa ni mtu wa tauhid, naam, hilo alikuwa nalo, na bado hajakuja kwake yeye Jibril alayhi salam, alikuwa yupo katika misingi ya tauhid. Wazazi wake wanaabudia masanamu, lakini yeye hakuabudu masanamu alayhi salatu wasalam. Alikuwa akifahamu sehemu ya sharia? La, hakuwa akifahamu sehemu nyingi ya sharia. Na ndio maana ukisoma sura Duha unabainikiwa na hilo. Allah tabarak wa taala katika sura Duha anasema, wadduha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala wala al-akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka dallan fahada. Hakukukuta Mola wako wewe ukiwa ni yatima. Alam yajidka yatiman faawa, hakukukuta Mola wako Muhammad wewe ukiwa ni yatima akakusaidia, akakunusuru, akakukumbatia? Jawabu naam. Tena alimkuta yatima, yule yatima ambaye uyatima wake ni mkubwa mno kuliko uyatima mwingine, sababu uyatima una ngazi na una zake daraja. Kuna yatima anaitwa yatima, lakini aliwahi kutamka neno baba, aliwahi kukumbatiwa na baba yake, aliwahi kushikwa mkono na baba yake, akanunuliwa kadha, akanunuliwa kadha, amemuona baba yake, ana kumbukumbu ya baba yake, lakini sio yatima Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakumuona baba yake. Baba yake baada ya kumuoa mama yake haikupita miezi mitatu alifariki, na mama yake kadhalika aliishi naye ndani miezi sita, miaka 6 takriban, akafariki. Kwa hiyo ni yatima mwenye uyatima haswa. Kwa hiyo anaposema Allah subhanahu wa ta'ala alam yajidka yatiman faawa, ni kweli kwamba alimkuta yatiman faawahu, wa wajadaka dallan fahada, hakukukuta Mola wako dallan. Hapa hatusemi kwamba mpotevu, kwa sababu neno dalal katika lugha ya Kiarabu ina maana nyingi. Katika maana zake kutokufahamu kitu. Alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka dallan, hapa dallan maana yake ghafilan an ba'd ash-shara'i', hakukukuta Mola wako umeghafilika Muhammad, hujui baadhi ya sheria, hakukukuta hufahamu wewe baadhi ya sharia, akakuongoza katika aliyoongozwa na Allah tabaraka wa taala kwenda katika jabali Hira, akawa anatafakar juu ya umbile la Allah tabaraka wa taala, kuumba mbingu, kuumba ardhi, anapwekeka na watu, yani yuko mpweke, amejitenga nao. Kwa kuwa jambo la kujitenga hili hutoa msaada mkubwa wa mtu kutafakar na kuzingatia. Kwa hiyo alipopendezeshewa na Allah tabaraka wa taala jambo la kujitenga na watu, akawa anakwenda kwenye jabali Hira, anakwenda kuabudu mahala hapo layali ya dhawati al-adad, Kwa masiku mengi. Anafanya ibada sehemu hiyo akiwa ana chakula chake, ana maji yake. Vikimalizika hurejea kwa mke wake. Kipindi kile alikuwa ni Khadija radhiallahu ta'ala anha. Anakwenda kufungasha vyakula na mahitajio ya siku nyingine, kisha anachukua anarudi tena kwenye Jabal Hira. Usiku ni wake, mchana ni wake, siku zinakatika akiwa yuko katika gharu Hira. Vyakula vikiisha anarudi tena Maka kwa mkewe Khadija. Anasema Aisha radhiallahu ta'ala anha, fajaahu almalaku, mara siku hiyo akajiliwa na malaika. Siku hiyo akawa amejiliwa na malaika, na ni mara ya kwanza anamuona malaika. Ameingiaje katika lile pango? Hakujua kaingiaje. Na baada ya pale alitokaje? Hakujua ametokaje. Akamjia malaika akamwambia, iqra, soma. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu yule malaika, ma ana biqari, sikuwa mimi ni mwenye kusoma. Nisome wapi? Na hata ukisema soma hapa, mimi si msomaji, sijui kusoma. Ma ana biqari, sijui kusoma. Na kweli mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajui kusoma wala hajui kuandika. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Allah anasema yeye Allah ndiye aliyewatumia ummiyina. Ummiyina ni wasiojua kusoma na kuandika, Waarabu. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye yule ambaye ba'atha fil ummiyina, amewatumia ummiyina wasiojua kusoma na kuandika, rasulan minhum, mtume anayetokamana na wao. Kama ambavyo wao hawajui kuandika, huyu naye vivyo hivyo. Kama ambavyo wao hawajui kusoma, huyu naye vivyo hivyo. Kwa hiyo alipoambiwa na Jibril iqra, soma, akamwambia ma ana biqari. Na neno lake hili halikuwa ni neno la inadi, la, ni neno lenye uhalisia wake kwamba sifahamu mimi kusoma. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, faghattani faakhadhani faghattani hatta balagha minni aljahda, akanikamata Jibril akamvuta bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yupo katika pango, mji uko huko, yeye yuko nje mji. Ameshuka malaika kwa mara ya kwanza anamuona katika sura yake. Asema akanikamata, faghattani, akanibana, akanibana hatta balagha minni aljahda, mpaka akafika katika kunibana kwake mahala pa mwisho kabisa, pumzi zake za mwisho akamwachia. Anasema thumma arsalani, kisha akaniachia. Faqal, akasema tena baada ya kuniachia, iqra, soma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faqultu, nikamwambia ma ana biqari, mimi sikuwa ni mwenye kusoma, sijui kusoma. Akanifanya tena yale aliyonifanya kwa mara ya kwanza, kwa maana akanibana, akanibana mpaka pumzi zake za mwisho bwana Mtume alayhi salatu wasalam akamwachia. Na katika hili la kubanwa kwa bwana Mtume alayhi salatu wasalam, wanawazuoni wa Kiislamu wanalitolea maelezo kwamba hapa anaoneshwa yule ambaye atakwenda kuitafuta ilmu ya kisharia kwamba ilmu ya kisharia haipatikani lele mama, kuna mazingira magumu utayapata ndipo upate ilmu. Haipatikani elimu kwa raha ya kiwiliwili, wanasema ulama, la yustata'u alilmu birahati aljasad, haipatikani elimu kwa raha ya kiwiliwili, kwamba ulale vizuri, ule vizuri, la. Kwenye ilmu kuna mashaka na madhila. Ndiyo haya ambayo tunayaona kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anabanwa dhiki, shida, kisha anamwachia, kisha anamwambia ikra, mpaka ilipofika mara ya tatu ndipo Jibril alayhi salam akamwambia mtume alayhi salatu wasalam, iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, Khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Aya hizi tano. Kisha akapotea Jibril alayhi salam. Mtume alayhi salatu wassalam ni mwanadamu, anapatwa na yanayompata mwanadamu. Mwanadamu hupatwa na mazingira ya mshtuko, mazingira ya hofu. Pale pale akawa mingi wa hofu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akashika tariki akarudi zake Makka akiwa anatetemeka alayhi salatu wassalam kwa yale aliyoyaona, kumuona Jibril katika sura yake kwa mara ya kwanza, akiwa amebanwa, akiwa ameambiwa yale maneno. Anarudi Makka alayhi salatu wassalam, hana baba kumkimbilia wala hana mama kumkimbilia, ana mke. Akakimbilia kwa mke wake Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Alipofika akiwa anatetemeka. Kwa cha kwanza alichofanya na Khadija, bali kwa amri yake alimwambia zamiluni au dathiruni, dathiruni, nifunikeni maguo, nifunikeni maguo. Kisha baada ya pale kufunikwa akampa mkasa na simulizi. Yapi amekukuta? Akamwambia yamenikuta haya na haya na haya. Laqad khashitu ala nafsi, mimi naichelea nafsi yangu, mimi nitakufa. Khadija amwambia kalla la yukhzika Allahu abadan, hutofedheheshwa Muhammad wewe na Allah. Allah hakufedheheshi wewe, wewe si wa kufedheheshwa mpaka useme unaichelea nafsi yako. Innaka latasilu rahim, hakika wewe unaunga udugu. Anamtajia mema yake na mazuri yake, na anajenga hoja kwa hayo kwamba hatopatwa na mabaya. Wewe ni mtu mwema, wewe unaunga udugu. Watahmilu alkalla, na unambeba mtu dhaifu. Mtu dhaifu ameharibikiwa, wewe unawasaidia watu hao. Watukri dhaif, na wageni wakija wewe huwapikia vyakula na ukawalisha. Watasduqu alhadith, wewe ni mkweli katika mazungumzo. Haya yote uliyokuwa nayo hata kufedhehesha Allah tabaraka wa taala. Kikubwa alichokifanya Khadija radhiallahu ta'ala anha, akamchukua bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akampeleka kwa mtoto wa ami yake, ami wa Khadija anaitwa Waraqa ibn Nawfal, ambaye alikuwa akisoma vitabu vya watu wa nyuma, anasoma Taurati kwa lugha ya Kiibrani, Ibrania. Kwa hiyo ana elimu ya baadhi ya mambo, na alikuwa ni kipofu wakati huo. Akamwambia, kaka, isma' min ibni akhik, hebu msikilize mtoto wa ndugu yako ana yapi ya kusema. Akasimulia bwana Mtume alayhi salatu wasalam yale yaliyomtokea katika pango la Hira. Ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, yuko hivi, yuko hivi. Waraka ni kipofu, anamsikia bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Mwisho akamwambia, huyo aliyekujilia wewe, innahu namus, an-namus al-akbar, huyo ndiye yule malaika mkubwa sana huyo. Sio kwamba kapiga ramli, la, alisoma wala anasoma, ana maandiko, hata kama atakuwa imeingiwa na ikhtilafu, lakini ana sehemu ya maarifa. Huyo ndiye malaika mkubwa, huyo ndiye aliyekuwa akija kwa Musa na Isa. Na kwa habari hiyo unayonipa wewe, utakuwa ni nabii wa umma huu, wewe utakuwa nabii wa umma huu, lakini wewe utakuja kufukuzwa katika huu mji, utakuja kimbizwa katika mji wako huu. Mtume akashtuka alayhi salatu wasalam, akamuuliza, awa mukhrijiyahum, watakuja kunitoa hapa? Akamwambia naam, ma jaa rajulun bimithli ma ji'ta bihi illa udi, hatakuja yeyote na mfano uliokuja nayo wewe, hatakuja yeyote kwa mfano wa uliokuja nayo, isipokuwa atafanyiwa uadui na atatolewa katika mji wake. Ya laitani fiha jad'a, ya laiti mimi Waraka kipindi hicho kikifika, Allah anirudishe katika kipindi cha ujana na ushabab. Jad'a ni mtoto wa mbuzi. Ya laitani fiha jad'an, laiti mimi ningelikuwa ndama wakati huo, yani nirudi katika hali ya ushabab, ningekupa nusra wewe, nikakusaidia, lanasartuka au lanasartuka nasran muazzara, ningekupa nusra ya kishindo. Kisha haukupita mwaka akafariki Waraka ibn Nawfal. Haya ndio yale wanataja ahlul ilmi, wanawazuoni wa hadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya mwanzo wa yeye kuteremshiwa wahi na mazingira aliyoyapata alayhi salatu wassalam.
Alipokuwa amefunikwa yale maguo na mashuka, akaja tena Jibril akamsomea ya ayuha almudaththir, ewe mwenye kujifunika maguo, qum faandhir, simama, amka, uende ukawaonye watu, mpaka katika zile aya ambazo kwamba alishiria nazo. Kwa hiyo katika sura hii Al-Alaq, Allah tabaraka wa taala alimwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa katika jabali lile, jabali Hira, akiambiwa na Jibrili aliyekuja na huu wahi, akimsomea bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yale yaliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa Qur'ani ni maneno ya Allah aliyoyasikia Jibrili alayhi salam, akashuka nayo Jibril kama alivyoyasikia kutoka kwa Allah, akaja akamsomea Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo Qur'an.